Popote ulipo nchini Tanzania, ni J&R Mtita TV. Kama kawaida ni wasaa wa kuelezea dabi kati ya Simba na Yanga ambao unaenda kuchezwa siku ya Jumamosi pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tukaona sio vibaya kuja kuongea na wadau, mashabiki wa Simba na Yanga wanajisikiaje sasa au wana maoni gani kuelekea dabi hii. Bwana, mambo vipi?
Sasa vipi hali?
Safi, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Domo, MC Domo.
MC Domo kutoka
Nyama. Maeneo ya Temeke.
sawa. MC Domo, nimesikia wewe ni mnyama.
Mi Simba. Ya, Simba, Simba kabisa kindaki ndaki, so maneno matupu.
Pole kwanza kwa kutolewa.
Kia nini? Hapana, kwanza goli offside. Of course, sema tu ni mitihani ya kawaida tu kwa sababu Simba unajua brand yake ni kubwa. Simba inajulikana duniani. Of course. Sasa must kuwe na figisu popote kwenye mpira kunakuwa na figisu. So kama mtu kaona tumetoka kwenye robo finali ukajua ndo tumeferi. Hajua feri, tunajipanga zaidi kupata experience ya vipi tunafanyaje, kuna kitu gani tulipokosea. Lakini Jumamosi najua tunafanya mazoezi ya viungo vyetu sisi wenyewe binafsi.
Mazoezi ya viungo.
Jumamosi uwanja wa Taifa hapo.
Unamaanisha nini mazoezi ya viungo wakati unaenda kukutana na mtani? Mtani amekupita pointi 13. Mtani uko vizuri sasa hivi.
Ana uzuri gani? Mfungaji mmoja makelele tu. Wale wapiga, yani ngoja kwambie, Yanga hawana chochote. Yanga ni wanataka promo ijulikane kama Simba. Ndio maana hata Manara alikuwa mtu wa kulopoka lopoka akaletwa Yanga. Alasio wa Simba alikuwa pia mtu wa kulopoka lopoka akaenda Yanga. Sasa ujiulizi pale kuna walopokaji, yani maneno mazuri utaona Jumamosi hapo utaongea tu lili, hamna kitu.
Kwa hiyo mna uhakika na ushindi?
Upo 100%, yani 100%. Goli zitazoingia, nakwambia ukweli, hii dunia hii itashangaa, hii Simba ni Simba hii au Simba ipi? Kipigwa alichopigwa yule jamaa. Sababu mfungaji wao kelele anaitwa sijui Mayele. Wewe huwezi ukashangilia kama demu ti. Sasa demu.
Ah. Si stahili.
Wale so style ile style ya kike huwezi kutingisha mwanamke wewe mwanamume ukatikisha maziwa watakaoona kwa wanaume. Mwanamume anashangilia kidogo style ya hivi, atakuchezea kidogo style ya hivi, lakini wewe mwanamume anatingisha hivi. Sasa ni demu. Wewe si uchizi huo. Akili wewe unaona.
Kwa hiyo wewe Mayele umkubali kabisa.
Hasa ana nini? Mfungaji mmoja. Labda kidogo ni huyu hapa macho kulegea, sijui ndo amuita nani huyu Mzanzibari.
Macho kulegea.
Macho kulegea mimi namuitaga macho kulegea. Umeona labda ndo huyo. Lakini wewe mfungaji ni mmoja, ukimgusa mchezaji yule pale, benchi lote la ufundi au watu wa marefa wote wanachanganyikiwa. Mfungaji mmoja asiguswe mchezaji huyo kidogo nini? Hakuna lolote, mfungaji mmoja sister, hilo tu, hiyo too much. Yaani hawa sasa tushaingiza. Ngoja ushaingia fresh, waangalie kwenye mwakani hapa kuna nini? Hamna jambo. Wasomali wale mbona wamewashinda? Kama Mayele alikuwepo alikuwa anafunga. Sikanengeneka tu, hamna kitu. Kiki tu.
Sawa, lakini na wewe forward zako nasikia ni mbovu.
Ndio maana tumefika robo finali.
Unategemea sana viungo.
Ndio maana kwamba hivi si forward mbovu, lakini robo finali tumefika. Yeye leo masteka wazima kafika wapi? Zaidi ya kununua mechi tu hapa.
Anasema kwamba kipindi kile alikuwa hajajipanga bado.
Hajajipanga wapi wewe? Wapigaji wa kibao pale Jangwa lenyewe linang'atwa na mbu kibao. Wewe ukiingia pale Jangwani dakika mbili unasikia tu Simba, mbu wote Simba, Simba, Simba mpaka wanakasirika. Juzi wa Mayele kapoa ng'ombe pale, ng'ombe hapo pale anamuumbua. Anasema anamtaka mo. Anasema jua ataka mo, ataka mo. Sasa nini? Simba ni timu kubwa duniani. Achana vitimu vya ovyo ovyo hivi vya kupiga piga kila siku omba omba, mara tuchangie kadi, mara tuchangie sijui nini. Waongo matapeli tu.
Mimi dabi ikiisha asubuhi niko hapa.
Nakupa namba yangu, uhakika upo. Anapigwa yule mtoto, yani pale tuchezi mechi, tunafanya mazoezi na goli nyingi. Mfungaji wa kwanza Chama, hilo leke moyoni.
Lakini wanasema mbona kama Chama eti ni Yanga alochangamka.
Eh?
Chama ni Yanga alochangamka. Yaani mechi za Simba na Yanga Chama na kuwafanyi chochote.
Chama
Mnijibu kwanza swali langu. Sogea hapa.
kwa sisi pale kwanza hatutegemei mchezaji mmoja. Sisi pale Simba. Pale Sakho anafunga, Musa anafunga, Chama anafunga. Hata Chumulika Pome sisi anafunga. Sisi kwanza hatutegemei mastreka. Mastreka tushawajua kwamba mastreka yetu sisi sasa hivi hafungi magoli. Sisi tushazoea Kagere, sasa hivi ana goli kama 20 au 15. Ila leo hii hata mfungaji wa Simba hana hata goli 10. Na ndio maana sisi mwaka huu Mastreka wetu hatuwategemei. Sisi sasa hivi tuwategemea kila mchezaji wanavyojituma ndio atafunga goli. Kwa hiyo hawa tarehe Jumamosi hawa hawatoki.
Kwa sababu mara yani wanaongea tu, lakini si ndio wajanja wao. Sababu kila siku tunawapiga. Wamejitahidi draw. Yaani na draw waishawahi kushangilia draw. Mara ya pili tukaingia nao tukawagonga. Kwa hiyo si kuwagonga ni kawaida yetu tu, wao ni maongezi mengi. Sisi tuna wachezaji bwana. Hatutoki barabara. Tunangoja Jumamosi hiyo tuwagonge, warudi zao Msimbazi pale wakapiga kelele.
Huyu bwana anadai kwamba Mayele ni mchezaji yani wa kawaida tu, si kazi yake kujitikisa tikisa.
Anaongoza kwa kufunga nani sasa hivi? Muongozaji kwenye kufunga nani katika forward za Bongo ligi yetu?
Asema wewe unaongea na huyu mtu wangu ambaye alopokaji. Huyo sitekenye magoli ya kununua. Walopokaji ana lolote sister, niamini mimi. Huyu hawa yani unajua washamezeshwa na Manara. Hawa walopokaji. Ndio maana Manara akafukuzwa Simba akajulikana mtu wa kulopoka lopoka. Sasa huyu analopoka.
Hayo maneno bwana, ujue siku zote mfamaji haachi kutapatapa. Wameenda huko ishagongwa. Wamerudi hapa tunawagonga.
Haya.
Yaani hao kupigwa ndio zao.
Unajidanganya.